Karibu tena mtazamaji, na asante kwa kuendelea kuichagua Azam 2 kufuatilia kipindi cha Morning Trumpet. Sasa ni wasaa wa mada, na nisema mada ya siku ya leo tutamwangazia alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan kwa upana wake, kazi alizofanya, wasifu wake, uzawa wake na vitu vile ambavyo wengi hatuvijui, nini alivifanya, alama gani aliziacha, basi vyenye kufuatwa tuviweze kuviendeleza. Ndo hasa. Karibu sana. Na studio niko na mgeni, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na kidiplomasia, anaitwa Abbas Mwalimu. Karibu sana.
Asante sana.
Mara kwanza nikasema mwalimu, nikajua ni mwalimu unafundisha. Lakini unapokuwa mchambuzi ni mwalimu tu tayari.
Ni majina kama unavyoona vile, mfano waziri wa afya, dada yangu Umi Mwalimu, ni majina ya unajua jamii zetu hizi za Kiafrika.
Ndiyo, ya Umi Mwalimu. Okay. Ndiyo. Naam, leo tuko hapa kikubwa tunasikitishwa kwanza mwanadiplomasia maarufu na aliyeacha alama katika kazi zake, na nahisi hata watu wa rika letu sana wanamjua, sijui wengine ambao wako shuleni sasa hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa kwa faida ya wengine, ukiwa kama mchambuzi wa masuala haya ya kidiplomasia na yeye alikuwa mwanadiplomasia, Kofi Annan, tumjue.
Kwa ufupi, huyu ni mwanadiplomasia mzaliwa wa Afrika kutoka Ghana ambaye alizaliwa miaka zaidi kama 80 iliyopita na wakati kipindi amefariki ameacha nafikiri mjane na watoto watatu. Aliingia Umoja wa Mataifa kwa maana ya kuingia kwenye taasisi kuanzia kazi kama mtumishi wa Umoja wa Mataifa zaidi miaka 30 iliyopita, akianzia taasisi ile tanzu ya shirika la afya kwa maana WHO.
Ndio.
Baadaye ndipo akapanda katika ngazi tofauti na mpaka ilipofika mwaka 97 ndipo sasa akafanikiwa kuwa katibu mkuu wa kwanza mweusi wa Umoja wa Mataifa.
Daraja mweusi.
Hapa nafikiri watu wanapaswa wafahamu, naposema katibu mkuu wa kwanza mweusi wa Umoja wa Mataifa, namaanisha kulikuwepo kuna katibu mkuu mwingine ambaye alikuwa Afrika, Mwafrika, lakini yeye hakuwa mweusi kwa maana alikuwa mweupe.
Ndio. Kutoka Afrika. Mwenye asili yeah, sasa.
Huyu alikuwa ni Boutros Boutros Ghali wa Misri,
Okay, sasa kwa mwenye asili ya Kiarabu.
mwenye asili ya Kiarabu sasa.
Sasa sawa. Ehe.
Kwa hiyo hapo ndipo sasa tunaweza tukaona namna gani Kofi Annan alianza kuonesha weledi wake katika muktadha wa kimataifa, kwa maana huyu alikuwa ni mtu ambaye ana kariba fulani, ana tabia fulani, ni mtu ambaye alikuwa anapenda amani, alikuwa anapenda demokrasia, anapenda masuala ya utawala bora, na ndio maana tukaona hata tuzo ile ya Nobel aliyoshinda ilimpa kwa masuala ya haki za binadamu. Na alipoingia alistahili kabisa.
Alistahili hata
Alipoingia katika Umoja wa Mataifa ule akiwa katibu mkuu mwaka 97, mwaka 98 kulikuwa kuna mkutano pale Oxfordshire mwaka 98 ambapo yeye sasa alizua mjadala mkubwa ambao ulipelekea mabadiliko makubwa katika utendaji kazi wa taasisi za Umoja wa Mataifa. Aliuliza swali aliuliza katika namna ndogo tu, akasema ni wakati gani jamii ya kimataifa ama je, jamii ya kimataifa inaweza kuingia na kutatua changamoto zinazohusiana na masuala ya haki za binadamu katika mataifa huru kwa maana ya madola. Hapo alikuwa anajaribu kugusa kwenye kuangalia ibara ya pili ya Umoja wa Mataifa. Ukiangalia ibara ya pili ibara ndogo ya 4 inazungumzia mataifa haya kujizuia na kuingilia mambo ya ndani ya nchi. Sasa yeye akauliza swali, ni wakati gani, kwa maana je, jamii ya kimataifa inaweza kuingia na kutatua changamoto zinazohusiana na masuala ya haki za binadamu katika mataifa huru, kwa maana ya madola huru, kwa sababu anajaribu kugusa kipengele cha ibara ya pili ibara ndogo ya 4 kwamba hawawezi kuingia. Kwa alijaribu kuangalia hili katika eneo gani. Kulikuwa kuna matukio nyuma, matukio ambayo yalikuwa ni ya kusikitisha, ambayo huenda yalihitaji jamii ya kimataifa kuingia kutatua.
Ndio.
La kwanza lilikuwa ni tukio la mwaka 94 pale mauaji ya kimbari pale Rwanda, ambayo ilionekana jamii ya kimataifa ilijiweka kando na lile, ambapo ilipelekea zaidi ya Wanyarwanda zaidi ya 800,000 kuuawa kipindi kile.
Ndio.
Lakini tukio lingine ambalo lilipelekea hilo kufikiria ni changamoto zilizotokea katika maeneo yale tunasema Balkan. Kuna zile nchi tunasema Balkan states ambazo ziko karibu na Urusi, Afghanistan, hizi Tajikistan, Kyrgyzstan, hizi zote zinaitwa Balkan states. Kwa hiyo Kulikuwa kuna changamoto hizo. Kwa hiyo yeye akauliza kwamba tunahitaji kama jamii ya kimataifa inaweza ikaingia. Kwa ndipo mwaka 2000 sasa katika ripoti yake ya Millennium Report akarejea kile akieleza upungufu na madhaifu ya Umoja wa Mataifa kushindwa kutatua changamoto zinazotokea katika madola haya kwa maana ya nchi. Kwa sasa kuanzia pale jamii ya kimataifa ikaona ipo haja ya kukutana na kuangalia namna gani ya kutatua changamoto zinazotokea katika hizi nchi. Ilipofika mwaka 2001, serikali ya Canada kupitia Umoja wa Mataifa pia ikasaidia kuundwa kwa tume ambayo ilikuwa inaitwa International Commission for Intervention and State Sovereignty. State Sovereignty, kwamba hii taasisi ilikuwa sasa imeundwa kuchunguza, je, kweli jamii ya kimataifa inaweza kuingia kutatua changamoto zinazojitokeza katika madola huru, kwa sababu ibara ya pili inakataza. Kwa hiyo sasa hapo ndipo walipoanza kufanya tafiti na hatimaye mwaka 2004 ile tunasema high level panel ya Umoja wa Mataifa ambayo sasa hivi nafikiri mama yetu Dr. Asha Rose Migiro nafikiri alikuwa ameteuliwa kuingia kwenye hiyo panel pia. Ile panel inashauri mambo mengi masuala
Baada ya kutoka kwa katibu
inashauri mambo mengi, masuala ya changamoto za kiusalama, masuala ya amani, masuala ya siasa kwa ujumla. Kwa hiyo yenyewe pia ilipopitia ikaona kabisa kweli ipo haja ya haya kuyaangalia, lakini walijiuliza ni kwa namna gani, katika mazingira gani, ni nani ana mamlaka, kwa sababu hapo awali ilikuwa intervention ile ama uingiaji, nchi inaweza ikaingia tu. Ukiangalia mfano ibara ya 51 ya Umoja ya UN Charter ile ina yenyewe ina changamoto zake, inaeleza kwamba kwa wakati wowote na bila ya kuomba ridhaa ya Umoja wa Mataifa nchi inaweza kufanya intervention ama kuishambulia nchi tunayoita enemy state.
wa Mataifa.
Sasa na yenyewe ili japokuwa katika muktadha huu hawakugusia, ila walijaribu kuonesha kwamba uingiaji huu tunasema humanitarian intervention, uingiaji wa kibinadamu umeonesha tayari madhara yake katika nchi ya Yugoslavia mwaka 99 ambapo watu wengi waliuawa kule Kosovo. Na tukaona NATO waliingia. Je, NATO waliingia kwa mamlaka ya nani? Kwa hiyo ikaonekana kabisa ni lazima kupatikane taasisi ambayo inaweza kuongoza, inaweza kuridhia uingiaji wa kijeshi, kwa sababu tunapozungumzia uingiaji wa kibinadamu kwa lugha ya Kiingereza tunasema humanitarian intervention, hii inahusu zaidi utumiaji wa mabavu ambao ukiangalia katika ile UN Charter tunasema inazungumza zaidi kwenye ibara ya 39 pale, na imeeleza zaidi ibara ya 43 imeeleza kwa mapana kwamba jamii ya kimataifa inaweza ikashiriki kwenye kutatua changamoto hizo kwa maana ya kwa njia ya kutumia mabavu. Sasa Kofi Annan alikuwa anataka kuonesha kwamba dola bado lina hadhi yake, uhuru wake wa kuto kuingiliwa mambo ya ndani, lakini ni katika muktadha upi dola hili linaweza likaingiliwa kwenye mambo yake ya ndani. Kwa hiyo ile ripoti iliainisha kwamba ni lazima kuwe na vigezo. Vigezo hivi ndivyo vitakavyoainisha kwamba kweli hapa kunahitajika uingiaji wa taasisi hizi nyingine kwa maana ya nchi nyingine na jamii ya kimataifa. Kwa hiyo walipokaa mwaka 2005 sasa ndipo jamii ya kimataifa nafikiri walifanya World Summit ile mwaka 2005, wakaridhia sasa kweli ipo haja ya kufanya maridhiano kwa maana ya kupitia upya na kuangalia uingiaji unaingia kwa namna gani. Sasa hapo ndipo wakaja na kitu kinaitwa responsibility to protect, wajibu wa kulinda. Wajibu wa kulinda kwa mujibu wa ripoti ya ICISS ya 2001 inasema kabisa kwamba wajibu wa kulinda raia na mambo yao yote kwanza upo kwa dola. Dola ndio lenye wajibu, lakini pale ambapo dola linaonekana kushindwa, basi jamii ya kimataifa baada ya kujiridhisha inaweza ikaingia, japokuwa kuna changamoto. 2011 Libya ilikuwa hiyo, waliingia kwa Marekani iliingia.
Kama 2011 umeenda mbali sana.
Ndio,
Tukirudi kwenye 2003 wakati Marekani inashambulia Iraq, mgogoro ambao ulikuwa tuseme Kofi Annan alikuwa na wakati mgumu ni kipindi hicho.
ni kweli.
Hauoni, nataka kujua yani aliweza vipi kusurvive kipindi hicho? Ni mgogoro mgumu. Marekani ni nchi ambayo ni Nguvu sana duniani, na yeye akiwa kama katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Isitoshe pia swala la ubaguzi tuseme halijaisha kwa 100%. Alikuwa na sauti gani ya kuweza kusema? Tuliona Iraq ilikuwa hivyo mpaka kumuondoa rais wake kwenye madaraka,
Ni kweli 2003 ilikuwa ni changamoto. Changamoto kwa maana ndio hayo tunayosema ile chata, kwa maana ule mkataba wa Umoja wa Mataifa una changamoto nyingi ambazo kwa hakika zinahitaji nafikiri jamii ya kimataifa ikae iziangalie namna gani ya kuzitatua, kuona kwamba sasa kama haya yanatokea isitokee sasa nchi ikaenda ikaingia kwenye nchi nyingine kwa kutumia tu kwamba hii ni United Nations Charter imesema basi tunaingia.
kufanyiwa kazi upya.
Tukiliangalia la Marekani kuingia Iraq 2003 lilihitaji kwanza tume.
Na tatu
Tukumbuke tume ile iliyokuwa ikiongozwa na Mohamed El Baradei yule Misri ndio iliyoenda kufanya utafiti, kwa sababu Marekani ilikuwa ikisema kwamba Saddam Hussein kipindi kile ana silaha za maangamizi, kwa maana ya lugha ya Kiingereza sema weapons of mass destruction. Kwa hiyo baadaye ile tume ilipochunguza ikaona kwamba hakuna kitu kama hicho katika Iraki. Sasa ingawa Marekani kwa mtazamo wake iliona bado Iraki ni kitisho kwa usalama wa dunia kama ambavyo inaona sasa hivi Korea Kaskazini.
kama ambavyo inaona sasa hivi Korea ya Kaskazini.
Na anakumbuka Rais Bush kipindi kile alisema katika Umoja wa Mataifa, kwa lugha ya Kiingereza naweza nikasema, alisema we will not listen to anyone when it comes to matters concerning our national interest.
Ndio.
Hapa ndipo mimi nafikiri watu wengi walipaswa kuelewa hili neno national interest, maslahi ya taifa ni nini?
Ndio. National interest, yes.
Hapa ndicho ambacho Rais Bush alijaribu kukiainisha kwamba sisi Iraki kwetu ni kitisho kwa maslahi yetu, kwa sababu ana majirani zake pale ambao kwa mfano hii GCC, zile nchi za Gulf, ukiangalia Saudi Arabia, ukiangalia Kuwait, Qatar, hizi Bahrain ndio nchi ambazo Marekani alikuwa anaziangalia, ndio maslahi ya mataifa aliyomaanisha kwamba huyu akifanikiwa kufanya ushawishi wake huwa wa kutumia silaha za maangamizi na kusitisha hizi nchi nyingine, maana yake anaweza sasa akaharibu mipango ya Marekani ya kimaslahi, kwa maana ya maslahi ya kiuchumi, kwa sababu nchi zile nyingi zina mafuta.
Kuwait, mahusiano yetu. Mafuta.
Kwa hapa ndipo alichokimaanisha Rais Donald Trump, na tukumbuke hii sio kauli ya kwanza yeye kuisema. Nafikiri hata Dana White alisema, yule msemaji wa Pentagon, wakati wameishambulia Syria pia alisema, alipoulizwa swali kwamba kwa nini Marekani, utawala wa Donald Trump umeenda kuishambulia Syria pasina ridhaa ya Umoja wa Mataifa kukaa labda kuchunguza na kuona, akasema kwa lugha ya Kiingereza, it's a matter of national interest, ni swala la maslahi ya taifa. Kwa unaweza ukaona wanatumia hili neno ni dogo sana, lakini lina maana pana. Ni yale mambo ambayo yanaweza kaifanya nchi nyingine ikaingia vitani kwenye nchi nyingine kwa ajili ya kulinda maslahi yake ya kiuchumi, kwa maana ya kusaidia biashara ziendelee, lakini pia kuongeza ushawishi wake. Tukumbuke pia sisi hata nchi kama Kongo kwetu ni sehemu ya maslahi ya taifa.
Kweli.
Changamoto zinazotokea Kongo zinaathiri moja kwa moja uchumi wa Tanzania.
Uchumi wetu ndio
Kwa hiyo ukisikia inazungumziwa maslahi ya taifa, ina maana pia ndio maana serikali inaona ipo haja ya kupeleka askari wetu kwenda kusaidia kutuliza amani, kwa sababu nchi ya Kongo inasaidia kutumia inatumia bandari yetu ya Dar es Salaam kwa maana ya kwamba kusafirisha mizigo kutoka hapa kwenda Kongo.
kule
Kwa hiyo ni sehemu ambayo inasaidia sisi kupata fedha za kigeni. Kwa hiyo hii ndio dhana ambayo nafikiri ilipelekea sasa Rais Bush kipindi kile kuifanya sasa kuingia katika nchi ile ya Iraki na hatimaye sasa Saddam Hussein kuondolewa madarakani na kuuawa.
kuiteketeza sahihi. Na tukirudi pia mwaka 94 katika mauaji halaiki, hizi zinaonekana ndio zilikuwa kazi ngumu ama changamoto kubwa kwa Kofi Annan. Baada ya vita vya Wahutu na Watusi kwa takriban siku 100 zile walikufa kama kuku yani. Umoja wa Mataifa uliundwa na nchi tajiri duniani. Hakukuwa na sauti ama ushauri wowote kutoka kwa watu weusi. Sasa Annan amezikuta zile chata tayari, zimeshaandaliwa, kila kitu kiko mezani, yeye anatakiwa kuzifanyia kazi. Hakukuwa na sauti ya Umoja wa Mataifa kuingilia, alitaka lakini hakuwa na hiyo nafasi. Sasa hapa inakuwaje yani huu Umoja wa Mataifa hizi kasoro zilizopo, manake ndo basi tena ndo milele zitakuwepo hivyo, hata akija Katibu mwingine mweusi, itakuwepo hivyo tu. Tunaona mpaka leo migogoro Kongo huku watu wanakufa, lakini askari wa Umoja wa Mataifa wanapelekwa, lakini hatuoni zile action kwamba wana uwezo wa kuzuia. Lakini kwa nini hivi vitu vinaendelea kutokea kila siku?
Kwa hakika mimi nafikiri Umoja wa Mataifa unapaswa kuwa, kwa lugha ya Kiingereza tuseme restructured.
Yeah.
Ni lazima ufanyiwe mabadiliko makubwa. Kwa nini? Wakati unaundwa mwaka 45 kama ulivyosema, kulikuwa na wale tunasema five permanent members, yale mataifa matano ambayo yenyewe kwa mawazo yao na kwa mitazamo. Tukumbuke Woodrow Wilson alitoa risala ile ya point, tunasema point 19, urais wa Marekani kipindi kile, ni miongoni mwa watu ambao mawazo yao yalipelekea kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa, kwa maana kipindi kile ilikuwa League of Nations na baadaye ikaja kuwa hiyo United Union kipindi kile kabla ya kubadilishwa kwa United Nations.
Yeah. Nations.
Kwa hiyo sasa haya mawazo ndio yalipelekea kuanzishwa kwa hii. Kutokana na wao kuonekana wameanzisha hii Umoja wa Mataifa, wakapewa hadhi fulani, hadhi ambayo mpaka leo hii inapelekea migogoro kuto kuisha katika dunia hii. Kwa nini? Kwa mfano ukiangalia tunasema maazimio, kwa lugha ya Kiingereza tunasema resolution, zote zinazopitishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa zinatakiwa zipate angalau kura 9. Katika wale wanachama 15, hawa watano wanakuwa ni wa kudumu, hawa watano wanakuwa tunasema ni sio wa kudumu, non permanent members. Sasa ikitokea kwamba katika hizi kura 9 isitokee hata mmoja katika wale watano akasema hapana, akisema hapana, swala hilo haliwezi.
Alipande hivyo.
Kwa unaweza ukaona kwamba pale ambapo mataifa haya makubwa kuna maslahi yao, mtu anaweza akasema hapana. Mfano mdogo tunaweza tukaangalia kipindi ambacho kulitokea changamoto Palestine na Israel, Marekani ilikuwa ikikataa ikisema hapana.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu Israel ni mshirika mkubwa wa Marekani.
Kwa Marekani.
Changamoto iliyotokea Korea Kaskazini mara ya kwanza kabla ya kuwekewa hivi vikwazo vya pili, China alikataa kwa sababu
Na hapo katika mgogoro wa Palestina unakumbuka anaitwa Arafat alikuwa akijisogeza karibu sana na Annan kumuelezea, tunateseka hivi kuna, lakini alikuwa yeah.
na Annan. Sahihi kabisa, sahihi. Kwa hiyo hapa ndipo tunaposema kwamba huu Umoja wa Mataifa, hii katiba yenyewe inatakiwa kufanyiwa mabadiliko, ifike mahali sasa kuna baadhi ya nchi ziingizwe. Kwa mfano katika ibara nafikiri ya 101 kama sikosei, inataja kuhusu enemy state, na ukienda ibara ya 51 niliyokuambia hiyo ya umoja, ile chata inasema kwamba nchi wakati wowote inaweza ikaishambulia huyo enemy state. Enemy state mataifa tunasema mataifa hasi, yale mataifa yaliyokuwa ya kiasi kipindi cha vita vya dunia.
Yeah.
Maana yake hapa wanahitaji Japani, wanahitaji Italia, wanahitaji Ujerumani. Na ndio maana Ujerumani haipo katika umoja kwa maana ya Security Council.
Na ni nguvu ya kimataifa. Ndio.
Sasa unaweza ukajiuliza, nchi ambayo katika Umoja wa Ulaya inategemewa kama Ujerumani, leo hii inaonekana sio sehemu ya kufanya maamuzi katika Umoja wa Mataifa kwa maana ya muktadha mzima wa usalama wa dunia.
Ndio.
Hii ni changamoto. Kwa nini tuendelee kuita Ujerumani enemy state?
Yeah.
Kwa hapa ndipo unaweza ukaona kwamba ni changamoto. Lakini kumetokea pia, kumeibuka mataifa makubwa, mataifa ambayo sasa hivi yanaonekana kutishia uchumi wa baadhi ya mataifa mengine. Kwa mfano katika hizi tunasema BRICS, ambapo Uturuki juzi wameomba pia nao kuingia. Kuna nchi kama Afrika ya Kusini. Hii kwa Afrika ni nchi ambayo uchumi wake uko imara. Sio Afrika tu, hata baadhi ya nchi za Ulaya uchumi wake hauifikii. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani wangeweza kufanya Umoja wa Mataifa huu, wangeongeza hawa permanent members wakawa katika mtazamo wa kikanda, kwa maana ya kanda Afrika inakuwa kuna mwakilishi wake. Kanda ya Asia pengine angeweza kuongezeka, pengine ukasema labda Asia ya kati ikawa India, kwa sababu India na yenyewe uchumi wake uko juu na ina ushawishi mkubwa katika dunia ya leo. Kwa ungeweza kuona sasa kuna msawazo katika maamuzi yanayofanyika katika Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, tofauti na sasa ambapo mwaka 94 hakuna aliyeona umuhimu wa kwenda kuingia Rwanda, kwenda kusaidia.
Ndio.
Kwa unaweza ukaona huenda Rwanda haikuwa ni sehemu ya maslahi yao.
Na sio Rwanda tu, hata UN pia walipuuza ama walilala kipindi Afrika Kusini iko katika machafuko.
Sahihi kabisa.
Yeah. Hasa tukiangalia mfano kama ile Soweto Massacre, baadaye ndo mtu anakuja Kuja kuzungumza wakati tayari mambo yashatokea. Na sasa tumwangazie Annan katika zile kazi ambazo watu wengi hatuzifahamu.
Annan alikuwa ni msuluhishi na pia ni mwalimu, kwa maana ya kwamba pale Ghana ana chuo kinaitwa Kofi Annan Peacekeeping Training Center, KIPTC, ambacho ni sehemu ya urithi wake. Na yeye kuna wakati alikuwa kipindi hiki alipostaafu alikuwa akifundisha pale wakati fulani, Alirudi Afrika anafanya midahalo na kile chuo kinaendeshwa kwa niaba ya kuendeleza yale ambayo alikuwa akiyafanya.
Kwa maana alirudi Afrika.
Ukiacha hilo pia, mwaka 2007 kulikuwa na uchaguzi nchini Kenya ambao ulipelekea vurugu kubwa kutokea katika ile nchi. Tukumbuke mwaka 2008 Kofi Annan akishirikiana na aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Benjamin William Mkapa na Mama Graca Machel walienda kusuluhisha mgogoro baina ya pande hizi mbili, PNU na ODM, na hatimaye kusaidia Kenya ile kuelekea kupata katiba mpya ambayo sasa hivi wanaitumia kwenye nchi yao, lakini pia kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ni eneo la kwanza, lakini kuna mengi ambayo ameyafanya. Sehemu nyingine pia ambao walikuwa na mchango mkubwa ni Syria ulipotokea mgogoro pale, ingawa alikutana na changamoto kwa sababu ule upande wa upinzani ulikataa yeye kuenda kusuluhisha, kwa sababu unajua katika masuala ya usuluhisho wa migogoro kuna wakati hizi pande zinaweza zikakataa, na kutokana na wao wanavyoona huenda huyu ameelemea upande fulani, interest sasa.
Ndio. Kusuluhisha. Ndio tunasema interest sasa. Ndio.
Kwa hiyo kwenye eneo hilo tunaonekana alipata changamoto, na baadaye akaenda yule Brahimi ambaye alikuwa nafikiri ni Mwalgeria, alikuwa pia ni miongoni mwa mabalozi wa Algeria kule Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kimsingi huyu mtu amefanya mengi mengi katika, kwanza tukiangalia kitendo cha yeye kusaidia kupelekea hii sasa kubadilika kwa baadhi ya mambo ama vipengele katika utendaji kazi wa Baraza la Usalama ama Umoja wa Mataifa kwa ujumla, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Alitoa wazo ambalo wazo hili dunia ama jamii ya kimataifa ikaona ni kweli kabisa, kumbe kuna nchi zinatumia tu sababu ndogo kwamba tunaenda kutatua mgogoro, lakini kumbe kuna mambo inaenda kuyatekeleza.
Kuna interest anapata.
Kwa hiyo yeye Annan kipindi kile alisema ni lazima kuwepo na sababu ambazo zitakuwa justifiable, kwamba zitathibitika kabisa kwamba hapa kunahitajika uingiaji wa kibinadamu, lakini pia jukumu la kwanza la ulinzi wa dola lolote duniani, kwa maana ya ulinzi wa raia wake na mambo yao yanayohusu nchi hiyo, inabaki kwa dola lenyewe kama ambavyo imeainishwa kwenye mkataba Montevideo wa mwaka 1933. Nafikiri ukisoma kwenye ibara ya 5 imeeleza jukumu la kwanza la dola ni kulinda raia wake pamoja na wakigeni wanaoishi katika hiyo nchi. Kwa hiyo sasa hapa ndipo unaweza ukaona mchango wa Kofi Annan katika dunia kupelekea sasa haya mabadiliko tunayoona sasa hivi, ingawa bado naendelea kusema kuna changamoto hizo ambazo tunaziona, kama ambavyo tunaona kuna baadhi ya nchi migogoro inaendelea, lakini hatuoni Umoja wa Mataifa ukienda ama ukijaribu kuonyesha juhudi za kutatua.
Ndio. Yeah. Ukiteka action. Okay, kwa mfano nchi ambazo bado zina migogoro na nchi fulani lakini zina raia wake. Hata Waarabu wengi wako Uingereza, wako Marekani na vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Na katika jicho lingine tukimtizama Kofi Annan sasa, labda wasifu wake kwa ufupi. Kwanza tumemdokezea kidogo. Ana mke mzungu, ana watoto watatu. Maisha yake yalikuwaje?
Maisha yake alikuwa ni kama mtu wa kawaida, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye alikuwa mkimya mno, mwenye kutokupenda kuzungumza pasipokuwa na sababu.
Nasikia alikuwa ni mtu mmoja kimya sana.
Unajua katika kuongea, nafikiri katika diplomasia huwa wanasema kuna zile W6, kwa maana when, where, what, why, whom to talk to, how.
Exactly. Yeah, why? Na H moja, how?
Kwa hiyo kuna vitu, kuna zipo nyingi. Kwa hiyo huyu alikuwa amezibeba kabisa kwamba mimi kwa nafasi yangu hii ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa sipasi kuyafanya haya. Kwa hiyo na bahati mbaya, unajua katika jamii Ukishakuwa kiongozi, lolote utakaloliongea watu wanalichukua.
Watu wana note.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye tabia yake inafanania na diplomasia kabisa, kwa maana ya diplomasia mtu ambaye tunasema ni mwanadiplomasia ana sifa nyingi, mojawapo ni hiyo ya kuto kuzungumza ovyo na azungumze palipokuwa na sababu, kwa maana ya kwamba kuna jambo ambalo limemfanya azungumze, basi atazungumza.
Ndio. Pasipo na sababu.
Kwa hiyo hivi ni baadhi ya sifa ambazo amekuwa nazo, lakini pia lingine kubwa ambalo mimi naliona ni mtu ambaye ameonyesha kabisa katika dunia kwamba demokrasia inatakiwa itamalaki. Demokrasia inaendana na haki za binadamu.
Ndio.
Sasa hapa napo penyewe panaleta changamoto kwa sababu nchi hizi ambazo zinatuonesha, tunatuambia sisi tunatakiwa tufuate misingi ya demokrasia, zenyewe sasa zinaondoka kwenye misingi hiyo.
Fuate demokrasia.
Tukumbuke hivi karibuni Marekani imejitoa kwenye kamisheni ile ya haki za binadamu. Sasa kama huu ni msingi mmojawapo wa demokrasia, ni mhimili mkubwa, alafu nchi kubwa ambayo ilishiriki katika uanzishaji wa taasisi hii kubwa inajitoa kwenye kamisheni hiyo.
Tena mhimili mkubwa. Ndio.
Nafikiri huku ni kutomwenzi huyu marehemu Kofi Annan, kwa sababu kama dunia inataka kumwenzi, basi tujikite kwenye ile misingi ambayo yeye amekuwa akiipigania na akitamani iendelee kuimarishwa.
Ghana ni moja ya nchi za Afrika ambayo kusema za kweli najivunia kutoa viongozi ambao wanaacha alama duniani. Ukiacha Kwame Nkrumah baba yao wa taifa, kuna kina Kofi Annan, kuna watu wengi, hata ukisoma baadhi ya waandishi wakubwa duniani wanatokea Ghana.
Ndio. Ni kweli.
Unafikiri Ghana walikuwa wanajivunia vipi kuwa na mtu kama Kofi Annan?
Bahati nzuri kwa Wagana, nafikiri kwao mtu ambaye alikuwa amebeba muktadha mzima kwa maana ya kwamba wanajivunia naye alikuwa ni Kwame Nkrumah, kwa sababu wao wanamwangalia kama mtu alikuwa ni pan-Africanist, mtu ambaye alikuwa amebeba ile dhana ya Afrika kindakindaki.
Ndio.
Lakini kwa Kofi Annan kwao walikuwa wanamchukulia kama mtu ambaye ameifanya Ghana itambulike kama sehemu ya kitovu cha amani duniani. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyosema, kuweka chuo pale ni sehemu ya kuonesha kwamba hiki ni kitovu cha amani duniani. Na bahati nzuri hata ukiangalia katika nchi za Afrika Magharibi, Ghana haina hiyo migogoro, kwa maana kama tunaposhuhudia Nigeria, kama wakati fulani tumeshuhudia Gambia, mpaka nchi ya Senegal, kwa sababu unajua Kigambia kile ni kinchi kidogo ambacho kimezungukwa na Senegal.
Ndio. Kiduchu sana.
Ilienda kuingia pale kumtoa yule rais ambaye alikuwa hataki kutoka madarakani. Kwa unaweza ukaona kwamba ukilinganisha na majirani zake wa nchi nyingine za Afrika Magharibi, Ghana imekuwa ni sehemu ya ambayo ina amani. Na licha ya hilo pia kama ulivyosema, imekuwa na viongozi wengine ambao katika Afrika pia wanatambulika. Kwa mfano alivyokuwa Rais Jerry Rawlings, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao Afrika ilimtambua kutokana na kuitoa Ghana katika ngazi ya chini ya kiuchumi na kuipeleka katika uchumi ambao kidogo hata dunia ilikuwa inaona kabisa kwamba Ghana inaelekea katika njia nzuri, na mpaka hivi sasa pia uchumi wake sio kama ukalinganisha na nchi kama Liberia ambayo inajaribu kujikongoja kutokana na migogoro.
Yes.
Kwa hiyo kitendo
Pamoja na ile dhana ya kusaidia kufuta ubaguzi, Rawlings si ni wanasemaje, chotara.
ya Ghana, na tukumbuke pia hata kama rais, nakumbuka Rais Obama alienda kipindi kile alivyokuja hapa Tanzania mwaka 2013 kama sikosei, alizuru pia Ghana na akatembelea ile sehemu ambayo walikuwa Waghana wa Afrika wanakusanywa, wanapelekwa sasa kwenye nchi za Atlantic hizi, kwa mfano Jamaica, kwa ajili ya biashara ya utumwa.
Biashara utumwa.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Ghana ni sehemu ya historia ya Afrika, ni sehemu ya historia ya Afrika na pia ni sehemu ya harakati za ukombozi wa Afrika na mtu mweusi kutokana na mawazo ya Kwame Nkrumah, tunasema Pan-Africanist.
Ndio. Wa Afrika.
Yeye alikuwa akitaka kuona Afrika inakuwa moja, na ndio miongoni mwa mawazo ambayo yalipelekewa kuanzishwa kwa tunasema OAU mwaka 63.
Na ndio maana basi wakawa basi marafiki wa karibu na Mwalimu.
Sahihi kabisa, kutokana pia kama unavyosema mawazo yake yalikuwa yanaendana na ya Mwalimu Nyerere, na ukitazama hawa, ukiangalia maeneo mengi walikuwa wanafanana.
Wanafanana.
Ni watu ambao walikuwa wanapenda masuala ya umoja wa kitaifa, walikuwa hawapendi ubaguzi wa rangi, walikuwa hawapendi ukandamizaji, na ndio maana ilifika wakati, kwa mfano Tanzania mwaka 73 tulisitisha mahusiano na Ujerumani Magharibi kwa sababu ilikuwa ina support kilichokuwa kinatokea Afrika Kusini.
Unyanyasaji.
Lakini pia Mwalimu Nyerere nafikiri alisitisha mahusiano na nchi ya Israel kipindi kile kutokana na kilichokuwa kinatokea Palestina. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba alikuwa ni kiongozi wa aina gani, kwa maana ya kwamba Huyu Kwame Nkrumah na Mwalimu Nyerere. Hawa wote ndio ambao Kofi Annan alikuja kuyabeba yale mawazo yao na kuyapeleka katika dunia kimataifa.
Ndio, ndio.
Kwa bahati mbaya alikuwa sasa amezungukwa. Unajua bahati mbaya wa hii taasisi ya Umoja wa Mataifa, haya mataifa makubwa hayakubali yani huyu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa atoke kwenye hizi nchi, kwa sababu wanajua kabisa kuna uwezekano kukatokea na mgogoro, kwa maana ya kwamba wa kimaslahi.
Ndio. Taleta vitu ambavyo hawataki kusisikia, hawako tayari kuvitatua.
Na ndio maana wao wanaona kwamba uwepo utaratibu kwa nchi nyingine kuweza kushiriki kupata makatibu wakuu. Ndio maana unaona kama hivi sasa yupo huyu ambaye anatoka Ureno, Antonio Guterres.
Ndio.
Kabla yake alikuwa Ban Ki-moon wa Korea Kusini.
Ban Ki-moon, China, oh, Korea Kusini.
Kwa hiyo hawa unaweza ukaona kwamba ni mataifa ambayo ndani ya haya mataifa matano bado yana maslahi nayo. Kwa hiyo kuna wakati hata changamoto za kiutatuzi zinaweza zisikubalike kwa sababu wao wana maslahi na haya mataifa. Kwa hiyo wao wanachojaribu ni kuhakikisha kwamba hakutokei na mgongano wa maslahi baina ya mataifa haya makubwa ambayo tunasema ni permanent members, wanachama wa kudumu katika Umoja wa Mataifa. Na hilo mfano wake mdogo tu uko hai ni nakumbuka Rais Donald Trump alivyokuwa amezuru kwenye mkutano ule wa nchi za ASEAN kule Vietnam nafikiri, alipanga ilikuwa hakupanga kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini wakakutana kama kwa dharura. Miongoni mwa mambo waliojadili ni kutoingia Syria kuingilia kijeshi. Kwa unaweza ukaona nakubaliana huku nje kabla hata kufika kwenye Baraza la Usalama.
Umoja wa Mataifa.
Kwa unaweza ukaona kwamba kwa nini wanakubaliana hili, kwa sababu Urusi ana maslahi makubwa katika nchi ya Syria.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wao vita yao isifikie mahali ukaingilia maslahi ya mwenzako. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba haya mataifa yenyewe kuna wakati yanajaribu kuhakikisha mahusiano yao ya kimaslahi yanaendelea kuimarika, huku akiangalia nani anaweza kuwepo katika baraza, katika Umoja wa Mataifa akiwa katibu mkuu, ambapo sasa wao wanaweza wakafanya mambo yao. Kwa hiyo ndio maana nasema hata hii dhana yenyewe ya wajibu wa kulinda bado ina changamoto. Changamoto iliyopo ni kwamba namna ya utekelezaji wake ndio kunaleta changamoto. Kwa maana Kofi Annan alikuwa na wazo zuri kabisa, alikuwa na nia njema, lakini utekelezaji wake ukoje?
Ndio. Hafifu.
Nikupe mfano mdogo. Mwaka 2011 ilitumika dhana hii kwa maana ya kwamba serikali ya Muammar Gaddafi ina badala ya kuwalinda raia wake inawaua raia wake. Kwa hiyo kama inavyosema ile kwamba pale serikali inapoonekana kushindwa kutekeleza wajibu wake wa kuwalinda raia wake pamoja na mambo yao, basi jamii ya kimataifa inaweza ikaingia.
Wao wanaingia.
Tukumbuke serikali ya Muammar Gaddafi iliwekewa vikwazo kwa mujibu nafikiri wa ibara ya 41 kama sikosei ya mkataba ule wa Umoja wa Mataifa, inaelezea kuhusu vikwazo, sanctions kwa lugha ya Kiingereza.
Na kumuita dikteta.
Waliweka vikwazo, lakini vikwazo hivi vilidumu kwa muda gani? Just 48 hours, masaa 48 tu, alafu nchi inakwenda kuingia. Kwa unaweza ukaona kwamba kumbe changamoto hapa sio tu kwamba kuna wajibu wa kulinda, lakini kumbe hawa nchi, haya mataifa makubwa ni kwa ujanja gani wanatumia huu mkataba kuweza kutekeleza maslahi yao.
Kufanya anachokitaka.
Kwa hiyo unaweza ukaona ile NATO imeingia. Sasa tujiulize, NATO kwa tafsiri ya kwa Kiingereza anasema Northern Atlantic Treaty Organization, ni iko huko kabisa nchi za kaskazini mwa Atlantic. Imewezaje kutoka huko kuja kutatua mgogoro unaotokea katika nchi za Afrika? Hii ni tatizo ambalo lipo katika United Nations Charter kwamba haijaeleza, kwa sababu katika sheria kuna kitu tunasema general presumption.
Ndio. Yeah.
Tunaamini kwa mfano watoto hawatendi makosa, hilo ni general presumption.
Na kauli yake na kufunga.
Lakini kuna mazingira tunaweza tukaona kwamba huyu ametenda kosa, ndio maana kuna mahakama za watoto. Sasa ukiangalia ile United Nations Charter katika general presumption imeshindwa kueleza nani anapaswa kutatua mgogoro wa wapi. Kwa mfano tungetarajia kwamba mgogoro uliotokea Libya pengine AU ndio ilipaswa kwenda kutatua ule mgogoro, sio NATO. Tulitamani NATO ni kwa ajili ya Ulaya na nchi nyingine huko kama Marekani.
Yaani hiyo ni ngazi ya mbali kabisa.
Kwa sasa unaweza ukaona NATO imetoka kule kwa sababu ya udhaifu wa hii chata ya Umoja wa Mataifa, ambapo katika ibara ya 50 imeeleza kwamba hizi taasisi regional arrangement wanasema kwa maana ya taasisi za kikanda zinaweza kutatua mgogoro kama ilivyoongozwa na Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Hazijaeleza kwamba huu mgogoro hizi taasisi za kikanda zinaweza zikatatua. Kwa mfano AU itatue migogoro ya Afrika tu, NATO itatue migogoro ya nini Ulaya Magharibi. Kwa Nafikiri kulihitajika sasa ili kuyaenzi mawazo ya Kofi Annan, kuhakikisha hizi dhana zinawekwa katika utaratibu ambao itaweza kurahisisha utendaji kazi wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa katika kuleta amani na usalama duniani.
Kofi Annan. Naam, kwa kuwa sasa muda umetutupa mkono na Kofi Annan ana vitu vingi ambavyo tungeweza kuvizungumzia. Amefariki akiwa usingizini, akiwa anaumwa. Alikuwa ana tatizo gani kupelekea mauti wake?
Ripoti haikueleza zaidi. Kwa mfano nilikuwa nasoma ripoti ya KIPTC, walikuwa wanasema alikuwa anaugua kwa muda hapa katikati, lakini haikueleza kwa kina.
Mrefu. Okay.
Bahati mbaya sikuwa na chanzo kingine cha kunani, na mimi huwa ni mfuatiliaji sana wa KIPTC. Lakini kimsingi nafikiri ni utu uzima. Utu uzima na ni wakati wake umefika.
Okay.
Unajua mwanadamu, sisi ndio tunaweza tukasema kwamba mimi nikapanga la kulifanya kesho, lakini Mungu ndio akawa anajua kwamba huyu ni wakati wake umefika. Kwa hiyo kikubwa ni nafikiri ni wakati ulikuwa umefika na labda ni umri umeshaenda, kwa hiyo amefariki kutokana na hilo kubwa. Lakini kingine ambacho mimi nafikiri tunaweza tukakiangalia si kwamba kifo chake kiwe ni sehemu ya majonzi kwetu. Sawa, ni majonzi kwa sababu tumeondokewa na mtu ambaye ni mashuhuri, ni mwongozo, kama ambavyo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema kwamba huyu ni mwana wa Afrika.
Kichwa katika Afrika. Yeah.
Alisema hiyo katika ripoti yake aliyotoa ile ya maombolezo, anasema ni mwana wa Afrika. Ni yeye kwake alikuwa anasema kama sehemu ya kujifunza, ambapo alikuwa akishindwa jambo anapata ushauri kutoka kwa Kofi Annan. Kwa hiyo fikiria kama katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa sasa alikuwa akipata mwongozo kutoka kwa Kofi Annan, vipi sisi wa Afrika tunashindwaje kumwenzi Kofi Annan?
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri sasa kama Afrika tunahitaji kujikita katika ile misingi ambayo Kofi Annan alikuwa akiipigania, kwa maana ya masuala ya haki za binadamu, utawala bora, demokrasia, tuhakikishe kuondoa ukandamizaji baina ya mtu na mtu, baina ya taifa na taifa.
Demokrasia. Ubaguzi wa rangi.
Nafikiri hii ndio itakuwa namna nzuri ya kumuenzi Kofi Annan kuliko sasa tukikaa tukaanza tukasema kwamba tumeondokewa na mtu huyu, hatutakuwa na mtu mwingine.
Kofi Annan.
Kikubwa ni kujaribu kuangalia namna gani ya kuenzi, na nafikiri viongozi wetu kwa baadhi ya nafikiri wanajaribu kuenzi. Nakumbuka kuna mwaka Kofi Annan alisema, mwaka 2000 alisema kwa lugha ya Kiingereza anasema the government or the state should be the servant of the people and not its master.
Okay.
Kwamba dola ama serikali ni lazima liwe mtumishi wa wananchi wake na sio kiongozi wake kama kiranja.
Wa watu.
Na hii kauli tumeona hata Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Okay.
John Pombe Joseph Magufuli amekuwa akisema, tukumbuke pale Ikulu wakati anawaapisha wale wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na marasi na madasi, alisema kwamba mwende mkawe watumishi wa wananchi.
Naam. Wa wananchi.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata viongozi wetu Tanzania wanachukua maneno ya
Naam. Sawa sawa. Okay.
Kofi Annan.
Okay. Na mtazamaji, mada imechangamka zaidi lakini muda umetutupa mkono. Nakushukuru sana Abbas Mwalimu, karibu siku nyingine.
Nashukuru sana.
Najua viko vitu vingi vya kuzungumzia.
Nashukuru sana.
Diplomasia ni uwanda mkubwa zaidi.
Ni kweli.
Yapo maneno mengi sana Kofi Annan alikuwa akiyazungumza, tunasema quotes. Kuna msemo mmoja anasema tunaweza tukawa tuna dini tofauti, rangi tofauti, kabila tofauti na tuna rangi tofauti, lakini sisi wote ni wamoja. Nafikiri haya ni maneno mazuri zaidi ya kuyachukua. Mimi naitwa Sophia Kilumanga, lakini nashukuru timu nzima ya Morning Trumpet na kutakia tu Jumapili njema.
We mama mkandani, toka nje usikie, kutwa we kila siku ndani, toka basi usikie, kuna habari zinavuma.